Kwa upande wa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba anasema ni tukio jipya duniani, Afrika na hata Tanzania. Ni tukio pekee lenye thamani zaidi ndani ya wiki hizi mbili barani Afrika. Hii ndiyo michuano mikubwa zaidi barani Afrika na inashirikisha watu bora pekee, na watu bora Tanzania ni Simba. Haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa juhudi ambayo Simba imeifanya. Wakati wanapanga timu za kushiriki, waliangalia timu zenye thamani na ubora. Kwa nini Simba Sport Club? Ni sababu ya ubora wetu. Kila Mtanzania aseme asanteni na hongereni Simba Sport Club. Hii sio jambo la kawaida na sio tu mchezo, lakini ni ufunguzi wa michuano hii. Hili ni jambo kubwa zaidi kutokea kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania. Hii ni African Football League ya kwanza duniani. Mwakani na miaka ijayo timu zitaongezeka zaidi ya 8, hivyo thamani yake haitakuwa sawa na sasa. Ni aibu siku hiyo uwanja ukiwa haujajaa, sio siku ya mtu kukosa, amezungumza Ahmed Ally. Lakini kuhusu viingilio anasema tumepanga kwa kuangalia hali za watu wetu. Platinum ni shilingi 200,000, VIP B itakuwa ni shilingi 40,000, VIP C itakuwa ni shilingi 30,000, machungwa itakuwa ni shilingi 10,000, mzunguko 70,000. Hatutakuwa na VIP A sababu jukwaa limechukuliwa na FIFA na CAF pia. Tiketi tayari zimeanza kuuzwa vituo mbalimbali. Tutazunguka Dar nzima kufanya hamasa. Tarehe 14 ndio tutazindua wiki ya kispika, wiki ya hamasa. Tutazindulia Coco Beach. Kutakuwa na matukio mbalimbali kama mechi za mashabiki na pia kutakuwa na watu wa kuuza ticket, watu wa NMB na CRDB kwa ajili ya watu kupata namba za mashabiki, lakini pia jezi zitakuwepo pale. Hii ni wiki yetu. Kama kuna mtu kinamkera aende hata Tanga. Hiyo tarehe 14 tutaanzia maandamano kuelekea makao makuu ya club kwenda Coco Beach. Tunatarajia kufika Coco majira ya saa 4 asubuhi. Jumapili itakuwa mapumziko kidogo. Jumatatu tutakuwa na Paint the Seat. Siku ni kubandika vipeperushi kila sehemu, kwenye misitu, kwenye geti, kwenye magari. Hakuna mtu ambaye hatajua Simba inacheza tarehe 20. Ahmed Ally amezungumza hayo. Lakini pia kwa upande mwingine anasema Jumanne tutaanzia Mbagala kupita na Kispika na tutaishia Manzese. Siku ya Jumatano tutakuwa na mkutano na jeshi la polisi kuzungumzia hali ya usalama. Ni tukio kubwa barani Afrika, hivyo ni lazima tujiimarishe kwa usalama. Siku ya mechi tutakuwa na mabadiliko, hivyo tukubali kufuata maelekezo ambayo yatatolewa. Lakini pia Ahmed Ally anasema mechi itachezwa saa 12 jioni kwenye uwanja wa Mkapa ambao na Simba imechangia ukarabati wake, hivyo wajue wakicheza kwenye uwanja ule wanacheza sehemu ambayo Simba imechangia ukarabati. Watu wa African Football League wamefurahia ilivyokuwa programu ya Simba Day, hivyo kwa kiasi kikubwa inafanana na kuna maboresho wameyafanya. Kesho Alhamis kikosi kitaingia kambini baada ya kumnyoa Singida Fountain Gate. Kuhusu wachezaji walioitwa timu za taifa, tunaendelea na mazungumzo na mashirikisho ili wachezaji walioitwa wawahi kurudi ili tujiandae kwa ubora zaidi. Anasema tutacheza na timu bora zaidi Afrika, Simba Sport Club. Tunaitamani ile namba moja ya ubora walionao, ili tufanikishe hilo lazima tushirikiane kama wanasimba, hata wao unafahamu wana kazi ngumu. Simba Sport Club kuifunga Al Ahly sio jambo gumu. Tunachokwenda kufanya safari hii ni kumtoa kwenye mashindano. Tunafahamu ubora wake, lakini tunakwenda kufa nao. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kuanzia leo hadi Ijumaa, siku ya mechi, wanasimba sehemu yoyote, ajenda zetu tunapokutana ni kujadili African Football League. Kama watu wanataka kutuzungumzia ligi, sisi tupo kileleni, hakuna wa kujadiliana naye, wa pili na wa chini ndio waongee. Haya bwana, maneno ya Ahmed Ally hayo. Mimi sina la ziada. Asante kwa kukaa nasi, endelea kukaa nasi pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwa heri.